And says, because you are opposing the work of God, I strike you with blindness.
Ya mtu huyu ni yule mtu ambaye angesimama katika mchawi na mwambie, kwa sababu unazuia kazi ya Mungu na kuweka kipofu,
And the man becomes blind there and there.
na mtu yule anakuwa kipofu hapo na hapo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yet the same man is saying, I do not walk like one that has attained anything.
Lakini mtu yule anasema sitembei kama mtu aliyepata kitu.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
This is a man whose shadow could heal people. He walks around the street and the street come, they lie there, his shadow passing by them, just falling on them, they are healed.
Ya mtu yule ni yule ambaye kivuli chake kingeponya wengi.
This is a man whose apron, whose handkerchief, the clothing that he put on were taken, then whenever the sick would touch, they are healed.
Mtu huyu ni yule ambao hata mavazi yake yangeshikwa na wale watu waliokuwa wagonjwa wangepona.
In this generation, if that happens, then one becomes a god.
Wakati kama huu kikitokea kama hiyo, basi mtu yule ataitwa kama Mungu.
Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli.
You see, the reality is that when God, or when one has accepted God,
Ukweli ni kwa mtu anapomkubali Mungu, unaangalia hichi kitu hapa,
do you see this thing here? You may see it as a dirty thing.
unaweza ona kama kichafu.
Hallelujah.
Haleluya.
I've experienced this in my life.
Nimeshuhudia hii katika maisha yangu, na kwa ukweli
I'm telling the truth. I want you to be aware of who you are.
nataka ujielewe ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to be aware of who you are. Beware.
Nataka ujielewe wewe ni nani.
You see, even this, you do this.
Hata hicho unapojipangusa, unapotoa labda makamasi,
Mucus. Don't take it for granted.
usidharau.
I was dealing with another guy in deliverance,
Nilikuwa na mtu katika ile kuokolewa.
and it was out of issues of drug abuse.
Ilikuwa na inahusiana mambo ya madawa ya kulevya.
I'm sharing this with you. I want you to know who you are.
Nataka ujielewe ni nani.
Who you are in Christ.
Wewe ni nani katika Kristo?
And the mother is sitting there.
Haleluya.
The mother is sitting there.
Na mama yake amekaa hapo, na msichana mdogo yule amekaa hapo, na tukaanza kushiriki,
And the young girl is sitting there. Then we share, we share. Then it becomes clear that this girl is under drug abuse.
na ikakuwa wazi kuwa msichana yule alikuwa katika madawa,
And then it happens that, there's something that happens as a coincidence.
na kuwa kuna vitu fulani vilitokea ile kwa kama sadfa.
Kama sadfa. So when we were talking, I was writing on the table, my table, I was writing. I had a chalk in my hand, a piece of chalk. I was writing on my table.
Ya wakati tulikuwa tunaongea, mimi nilikuwa naandika kwa meza na chaki,
So I write this bank, hii ni bangi, marijuana, this miraa, this alcohol, I write.
naongea, naandika hii marijuana, naandika hii miraa, hii ni pombe, naandika.
So at the end of our talking,
Wakati tulipomaliza kuongea, naelekezwa,
then I'm instructed, get your handkerchief, give it to her,
achukua kile kitambaa chako mpe,
and ask her to delete, do away with those writings.
mpe hicho kitambaa na mwambie afute yale maandiko.
As she does away with those writings,
Wakati alikuwa anafuta yale maandiko,
she's deleting those things from her soul.
akawa anafuta zile vitu kutoka katika moyo wake.
I'm sharing, I want you to know who you are.
Yanaelekeza, nataka ujielewe nani.
Some of you live a careless Christian life.
Ya huo watu wengine mnaishi maisha ya kujielewa yale ya Kikristo.
So the girl takes the handkerchief and then she begins to erase the writings.
Na msichana yule alichukua kitambaa akaanza kufuta ile maandiko.
In fact, when she received the handkerchief,
Wakati alipokea kitambaa changu,
the power that hit her, she could not stand.
nguvu iliyompiga hakusimama.
I'm sharing you, these are facts, these are reality.
Na kwa ukweli,
So she could not hold it because when she received it, it was falling off.
ya hakuweza kushika, maana alipokuwa amekishika alikuwa anaanguka.
All of a sudden, she became drowsy, she's falling off.
Akaanza kulewa lewa,
Then now I have to command her in the name of Jesus now, stand up and delete those writings.
na nikamwamrisha asimame na afute zile vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
And then as she deletes, the demons begin to speak in her.
Wakati anafuta, yale mashetani yakaanza kuongea ndani yake, mbona unatuharibu?
Why are you destroying us? Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to get me when I'm explaining these things here.
Nataka unielewe ninaposema.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to know who you are.
Nataka ujielewe wewe nani.
Who are you?
Wewe nani?
That's why when you are a believer,
Ndio maana kama wewe ni mwaminifu,
there are certain things that you do not have to come into contact. You have to be choosy. You have to be choosy of the things that you do.
ya inafaa kama wewe ni muumini, inafaa ukuwe mtu wa kuchagua vitu vya kufanya.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
The scripture directs you on the things you ought to do and what you ought not to do because you are ordained.
Ya andiko linakuelekeza vitu vya kufanya na vya kutofanya, maana umechaguliwa.
There are believers who lead a careless believer's life.
Kuna waumini